Naam, kwingineko idadi ya watu wanaofariki kufuatia ajali za barabarani imeongezeka mwanzoni mwa mwaka huu ikilinganishwa na kipindi sawia na hiki wakati wa mwaka jana. Kulingana na shirika la huduma za uchukuzi humu nchini NTSA, Wakenya 804 wamepoteza maisha yao kufuatia ajali za barabarani, huku nusu ya waliofariki wakiwa waendeshaji wa bodaboda. Wapita njia waligongwa wakati wa kuvuka barabara na asilimia 20 ya ajali hizo zimetokea hapa jijini Nairobi, huku barabara za Mombasa Road, Thika Super Highway na ile ya Eastern Bypass zikiorodheshwa kama barabara zilizo hatari zaidi.
Ni takwimu ambazo zinavunja moyo ikilinganishwa na za mwaka jana, ambapo ilionekana kana kwamba ajali humu nchini zimepungua kufikia mwishoni mwa mwaka jana. Lakini hii leo, kulingana na idara ya trafiki, vifo barabarani vimeongezeka kwa asilimia 9.5 mwanzoni mwa mwaka huu ikilinganishwa na mwanzoni mwa mwaka uliopita. Kulingana na takwimu zilizotolewa hii leo, kumekuwepo kwa ongezeko la vifo vya watu 70 barabarani ikilinganishwa mwanzoni mwa mwaka jana na sasa. Jumla ya wapita njia 344 wamefariki barabarani ikilinganishwa na 335 mwanzoni mwa mwaka uliopita.
There is a lot of impunity on our roads, either by motorists themselves, the drivers, they don't have respect for the pedestrians, or the pedestrians themselves have no respect or little respect for the motorists.
Madereva 85 wameaga dunia ikilinganishwa na 66 katika kipindi kama hiki mwaka jana, abiria wakiwa 182 ikilinganishwa na 172. Waendeshaji bodaboda walioaga dunia kupitia kwa ajali wakiwa 114 ikilinganishwa na 101 mwanzoni mwa mwaka jana. Imetangazwa kuwa ajali nyingi hutokea mwendo wa saa 12 jioni na saa 4 usiku, hasa nyakati za mwisho wa juma.
Officers who work with my officers from the National Transport and Safety Authority confess that when they are caught violating, they attempt to bribe you 1,000 shillings, 500 shillings, and say, I'll say it in Swahili, boss, uniachilie tu.
Asilimia 20 ya ajali hizo zimetokea jijini Nairobi, huku barabara zilizotajwa kuwa hatari zaidi zikiwa Eldoret hadi Nakuru, Nairobi hadi Nakuru, Northern Bypass, Eastern Bypass, Jogoo Road, Waiyaki Way, Mombasa Road na Thika Road. Magari ya uchukuzi wa umma yakihusika katika asilimia 42 ya ajali zilizosababisha maafa kote nchini. Na sasa washikadau wametaka kurejeshwa kwa sheria kali barabarani ili kuzuia maafa zaidi. Washikadau wametaja uendeshaji magari kwa kasi na kutowajibika kwa madereva kama sababu kuu ya vifo vinavyoweza kuzuiliwa. Agnes Penda, KTN Leo.